Ulifanyia bibi ya nani?
Ya brother yako na bwanake.
Ah, wewe kuwa serious pia wewe. Kwa nini unafanya vitu kama hizo?
Walai.
Sio ni unafanya boma ziharibike ni nini?
Kwani unajua? Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. In evening, by the way. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, today I had a chance. Nilipata chance ya kucall brother ya Boaz Sam, and by then nimempigia nikampigia nikampigia mpaka leo ndiye amekubali since yesterday venye tulitoka ile time. So Sam ako hapa, tusikie anatuambia aje. By the way, sijamwambia hata ni nini inaendelea. So sasa niweke kiti yangu hapa ndio tusikizane. Sam, mambo?
Poa sana. Yeah.
Mimi naitwa Rizy P venye nilikuwa nimekwambia.
Yeah.
Yeah, and I called you here because of some issues zenye imekuwa ikihappen.
Uh-huh.
So niliona it's a nice way mimi nikuite na nisikie part yako, and then kama mtu anataka kumake conclusion ajue kitu inaendelea. Yeah. So nilikuwa nakuuliza swali, unajua Boaz?
Yeah, Boaz ni brother yangu. Yeah, I know him.
Umejua amekuja Kenya?
Nilikuwa nimesikia fununu. Yeah.
Yaani haujamiss, maybe ni brother yako aje toka nitoke ama wewe kuna wengine hapo katikati?
Hapana, watoka nitoke. Hakuna wengine hapo katikati.
Okay.
Yeye ndio wa kwanza namfuata.
Oh.
Yeah.
Sasa nikuulize swali lingine. Mbona hujakuwa na hiyo hamu ya kwenda kuangalia ndugu yako watoka nitoke?
Hiyo ni swali ngumu.
Yaani haujasikia like you don't have that feeling like unasikia kwenda kumwona?
Si hivyo ni ati okay, hakuwa ameniinform anakuja, ni kama ilikuwa kitu surprise. So hata venye nilisikia hizo rumors ilikuwa like nimeshtuka, unaona?
Na mbona yeye aliniambia alikuwa amekuandikia message akasema anakuja?
Unajua mi saa ingine simuaminingi juu unajua anakuwa mtu wa joke sana. Saa ingine ananiambia nakuja next week, nakuja next month, lakini hakuji.
Oh. Oh, ameshinda akiwadanganya danganya.
Yeah, anakuanga tu akitudanganya.
So umezoea it's a normal thing.
Alafu yani tumekuwa tu tukichezeana tu hivyo. Saa ingine ananiambia yeye chukua passport na nikachukua by the way.
Eh.
Sijui nini nakuja next week kuchukua nini na hakuji.
Oh, so ame nini anakuprocessia uende majuu.
Huh? Kila kitu ashafanya, passport amenitumia pesa ya passport, ananiambia nini saa anapanga panga huko venye nitaenda, atanitumia visa everything na job yenye nitaenda kufanya.
Upate visa.
But nilimwambia asinitafutie kama hiyo yake ya kuosha nini choo. So
Na si nimesikia akisema oh, so ako na kazi ingine ya kuosha choo juu nilisikia akisema yeye ni nurse na anafanya kazi zingine.
nurse. Alikwambia
Anaoshanga choo.
okay, hii acha niache kushinda tu kama nilikwambia ni nurse basi ni nurse.
Ay, ni mambo yenu ya familia. Ah, unataka kazi yako yani ingine. So unataka ufanye kazi gani wewe?
Sasa pia mi naweza taka hiyo nurse.
Ah, nikuulize, unataka kazi gani sasa?
Hata mi naweza taka hiyo nurse.
Unaweza taka, so you're not sure like your brother anakuita, yani anataka kutafutia mambo na nursing. Juu nimesikia ukiongelelea mambo na choo. So sijui maybe
Nilikuwa nasema tu siwezi taka hiyo yake.
ama nini nyingine, yani ameongeza ingine. Hautaki yake hiyo ya kuosha choo.
Sitaki yake. Sitaki hiyo. So, yani nataka kama hiyo umesema ya nurse.
Unataka gani? Wewe unakaa unajipenda sana.
Si kujipenda unajua. Unajua pia lazima ukienda kule lazima ukuwe na unajua kazi yenye unaenda kufanya. Na huwezi toka hapa uende ukafanya kazi kama hiyo anafanya huko.
Ah. Hautaki.
Sasa aje?
Lakini inalipa pesa vizuri, si ndio?
Ai, hata kama
Wewe unajipenda. Eh, Sam.
si kujipenda.
Guys, mnaona huyu Sam bana vile anajipenda. Eh, sitaki.
Ona sweetheart, si kujipenda unajua. Kwa hii dunia lazima ukuwe na nini na uset limits zako. Kusema ufanye job fulani usifanye.
So hapa Kenya hakuna kitu unafanya, hata ukienda uoshe choo na unapewa 500,000 per month, huwezi fanya ama bado huwezi juu wewe ni keki.
Okay, for now sina job. Kuna mahali although kuna mahali napatanga to do, siwezi kosa tu nini. Yote ukiangalia venye nimevaa hivi, hii ni yeye alinibuyia hata hii. So sikosangi form, unaona?
Na wanakurushianga pesa.
Okay, kuna venye napatanga through channel nyingine. Yaani kuna venye nazipatanga hata kama yanipatiangi sana, kuna venye nazipatanga. So sikosangi.
Yaani kuna njia unapatanga hizo pesa. Eh, bro. Yaani njia gani unapata pesa za brother yako na sijui?
Ah, we acha hizo maswali mingi but we jua sikosangi form.
Uko na mafomu zako, kuna venye unazipatanga.
Kuna venye najua kucheza ya.
Okay, that is nice.
Najua
But yeye mwenyewe akutumiangi ama anakutumianga once for a while?
Ah, unajua shida yake ukimuitisha pesa, that's why hata saa ingine nakasirikanga na yeye. Unaweza muitisha 100K. Anakwambia hapana, hiyo ni mob sana, unataka ya nini? Unashangaa mtu ako majuu 100K ni nini anakosa kukutumia? Hiyo ni pesa.
Aha.
Mashangaa yeye sijui anashinda akikupea ma excuse sijui, oh, pia we utakuja huku harakisha process hizo vitu ukuje huku pia we ujionee venye snow inapiga watu. Unashangaa sasa 100K ni pesa ya kuambia mtu ati siwezi kutumia, hiyo ni pesa.
But mwisho anakupeanga ama anakupeanga, amewahi kupea pesa kama ngapi hivi?
Ati juu alinitumia 200K siku ingine ndio akaanza kunikelelesha ati. Sasa hiyo that is petty cash.
But kuna njia ingine unapata hizo pesa zake.
Lakini wewe usijali ni gani.
Ah, nisijali.
Although hata kama ananikemeanga najuanga huyu, unajua penye nitakufinya hivi venye hutanijua.
Oh. Yeye ana expect, yani yeye ajui lakini unaendelea tu kumfinya finya.
Ah, hiyo lazima, unaelewa.
Ah.
Siwezi sotea hapa, mimi siwezi kubali. So that's why hata saa ingine venye aliniambia juzi anakam, singe
So wewe unanga kazi lakini kuna venye unapata pesa za brother yako na unajikimu vizuri.
na wewe mbona unajijazia za brother yangu? Nawe nimekwambia ni za brother yangu.
Zi. Ah, umeniambia kuna venye Kezi, umesikia amesema kuna venye anamfinyanga.
Lakini wewe unapenda tu kunifinya finya hivyo.
Zi, ni kuongea tu pia mimi nimekufinya tena.
Anyway, but hii story isimfikia, ni venye nini?
Ah.
Ni venye tu lazima utafute. Si unajua mwanaume ni kutafuta.
Lakini uendangi job kabisa, lakini naona maisha yako iko sawa.
Job utafanya saa ngapi? Job utafanya saa ngapi? Kama saa hii venye nimesikia unanitafuta, nimetoka mbio pa pa pa, pa, hata siku.
Ah. Hauna anything ya ku jamaa, lakini someone hawana joke.
So nikasema acha tu nikimbie nisikie huyu sweetheart venye anasema, changamke 1 2 1 2. Ah, alafu nirudi hivyo. Juu
Sasa nilikuwa nakuuliza, unajua mtu anaitwa Shiko? Mbona unacheka? So mbona nakuuliza unaanza kucheka?
Eh, sinamjua.
Ni nani?
Si ni demu ya brother yangu.
Oh, ni dem ama ni bibi?
Acha tu tuseme ni kama bibi.
Ama ni dem, okay. Wewe hutaki akuwe bibi lakini unasema tu ni dem. Amelipiwa mahari?
Yeah. Yeah.
Yes, Sam. Sam, lakini mbona nikikwambia vitu unafanya vitu zako?
Si ni ukweli, si amelipiwa guys.
Hey, guys, Sam anajipenda, hataki kuniexplainia vizuri.
Niki. Mi amelipa. Let me say.
Lakini mbona wewe ni light skin na brother yako ni mweusi kiasi na ametoka US?
It happens. Unajua, yeye ni mkubwa wangu, so babangu alikuwa mdark, mamangu ni mlight. So maybe I took after my mom, he took after my dad.
Kwa sure ni brother yako juu wewe unakaa mahali safi guys. Nani ako single hapo? Sam, by the way uko single?
For, yeah.
Yeah, for now.
As
Okay. Sam anasema 4. Hiyo 4 ni nini?
in si hivyo. Okay, let me say niko single.
4.
Yeah, niko single, sijaipata dem juu unajua saa ingine dem anakuja kutafuta kukukula tu yenye umekuja pesa yenye umetafuta.
Pesa.
Sasa mimi nitafute pesa hivyo kwa bidii alafu dem atoke na huko tu.
Unajua hiyo ni bidii bana, kufinya si rahisi. Kufinya kwa Sitasema.
Lakini usiniingilie hivyo.
Mimi ni mimi na wewe hapa.
Anyway, so
Hakuna hata kwenye napeleka.
although unajua sina dem but nikitaka 1 2 1 2 sikosangi, unajua?
Uko zangi, kuna venye unapata.
Kuna venye napata hata sahii nikitaka napata, na si ati kubeg, naenda tu nachukua na unapewa hiyo na unapewa pesa.
Na unachukua, unachuna,
Yaani mimi ni mtu wa hizo mafomu.
Oh, huyu mtu ama hao watu ukienda ukifanya hivyo anakulipa.
Ah, obvious lazima, kwani kuna kitu ya free kwa hii duniani?
We ni keki. We ni keki, unaona?
Kwa hii dunia kwani kuna kitu ya free?
Samu ni keki guys.
Eh?
Okay, sawa. Ulikuwa umesema bibi ya ndugu yako amelipiwa mahari.
Yeah.
Oh, so anaishi wapi? Ama sifai kujua hiyo pia.
Well, the last time I checked alikuwa anaishi Utawala, sijui kama ni ukweli, but unajua mi saa mambo ya bibi ya ndugu yangu so siwezi jifuatilia sana, unaelewa? So
Wacha nisonge karibu juu hii baridi inagonga sana, watu wanaweza kosa kukusikia Sam. Sam ako na story hapa anataka kutupatia.
si unajua
Sam ako na story hapa guys.
sina umeuliza swali, si lazima nijibu.
Aha.
Nilikuwa nakwambia aje mambo ya Utawala, anaishi Utawala. So nilisikia anaishingi Utawala, sijui Benedicta, sijui wapi, but although sijui kama alihamanga, mi sijui mambo zake, I don't know. I don't know. Mi naishi maisha yangu. Sipendangi kufuatilia mambo za watu sana. Mi sipendi.
Especially ni bibi ya ndugu yako.
Na sipendi. Aje sasa.
Hata akisikia nimemjua kwenye anaishi anafeel aje.
Uh-huh. So do you have any conversation, ushai have conversation na yeye kuongea, maybe unamuuliza anaendelea aje and all that?
Bibi ya brother yangu aje na wewe sweet, ah, acha mchezo. Aje.
So huwezi uliza kabisa.
Ah, we acha pia unanibeba ufala aje.
Na si lakini nilisikia brother yako kuna siku alikuwa na nimechafuka. Kuna siku brother yako alikuwa anakutumanga na uende kuangalia.
Oh yeah, ilikuwa last year. Ilikuwa last year alinituma like two times kwenda tu kuangalia venye anaendelea. Kuna staff alikuwa ameniambia niwabuyie fridge. Kuna fridge alikuwa ametuma pesa akasema niende nimchukulie tao. Niwapelekee. Si unaelewa?
Aha.
So kumpelekea
Na nilisikia ulikuwa unafanya na yeye, brother yako akifanya maendeleo fulani ni wewe anatuma na kuambia ndio uangalie vile bibi anafanya.
miradi zake. Ah, si obvious naenda tu nachungulia alafu unarudi. Naenda home. Si hivyo tu.
Lakini si umeniambia hujaipatana na yeye na
Ah, we na wewe. Ah, shida yako ni kuingilia mtu sana.
Nimeacha.
Namaanisha okay, kuna mradi alikuwa anafanya, alikuwa na ka project huko home, huko kwao mahali wanaishi. Unajua amejenga nini? Boma, si ati ni rentals. So,
Oh, hapa kwenye anaishi si rentals.
wanaishi kwao. So,
Wewe uko na kwako ama?
mimi naishi tu ka rental. But ni ka posh. Ka kitu yani kamali safi wewe tu hivyo.
Kama safi tu vizuri.
Kitu iko worth it. So, kwenda huko hiyo project nikaanza kuiangalia angalia hivi.
Unapita tu kupita, si ati una
Kupita tu juu juu. So unajua huwezi shinda ukienda kwa bibi ya mtu sijui kumwambia sijui nini. Ah, hizo haifai, haifai, hiyo ni kitu hata wewe hiyo ni laana, ni taboo.
Najuanga.
Si unaona? So nikimpata tu hapo namsalimia, hata by the way sijui jina. Anaitwa? Oh, yeah, by the way Shiko ni Mkikuyu huko.
But bro, hukai Mkisii ama ni venye umekaa huku Nairobi sana?
So
Umesomea wapi?
mambo ya kusoma, okay. Kwanza tuachane nayo juu
Aha. Juu tuko hapa vitu zingine.
tuko hapa vitu zingine ya mambo ya masomo kwanza tuache kuguzia hapo.
Okay.
Yeah.
So brother yako alikuwa ameniongelesha jana. Hata jana nilipatana na bibi yake.
Wewe.
Nilipatana na bibi ya brother jana.
Alafu
Ilikuwa jana na juzi. So
walikuwa pamoja ama?
si ni bibi na mke. Kwani Sam, why are you asking me like this?
Ah. Ah, ni venye kwani uko na uhakika ako nini Kenya saa hii?
Brother ako Kenya saa hii. Na hata tulipatana wao airport.
Ah.
Kutoka airport tukakuja hivyo, and yesterday alikuja juzi actually.
Mpaka bibi yake.
Mpaka bibi yake alikuwa huko.
Na haku ni I mean nini alikuambia alikupigia simu?
Eh? Hey, ati Sam, lakini ati kukwambia na ulisema uongei na yeye.
Ah, nasema hakunipigia simu akiwa airport.
Na ni brother yako ama bibi?
Boss, brother, achana na bibi, unajua tutatuanga story na yeye mimi.
Na alifika airport tukapatana na yeye, akakuja na wakanini, lakini kuna mzozo ilipatikana huko airport.
Ya nini?
Sam, mbona unakaa unajua kitu lakini hutaki kuniambia?
Ni nini sasa sweetheart?
Okay, sawa.
Sikiza, nauliza mzozo ya nini?
Okay, acha sasa nikuambie the brief story venye iko.
Kwani
Wakati boss nimekuwa nikiongea na yeye, mimi ni mtu anafanyanga kazi ya online, hizi mashoots. Kazi yangu ni loyalty test. So bibi yake Sam akaniambia,
Ngoja. Loyalty test.
kuna kitu unajua hapa.
Si ati kuna kitu najua lakini. Ai, lakini akakwambia aje?
Sam, si usikie nikueleze story. Ama mbona una tense?
Mi si tense, ni venye unanishangaza unaniambia loyalty test. Hata sasa ona hata labda najua.
Sam, mbona unaangalia simu?
Hapo pia wewe unakosea. Wewe unapenda kuvunja nini boma za watu sana.
Nimekosea aje? Si kuvunja. Unajua ni vizuri hata ukipata girlfriend uniambie nikuje ni msanitize ujue the kind of a person you have.
But hizo vitu unafanya alishika nini, uliangalia simu yake?
Niliangalia simu yake ndani kwa messages na calls, WhatsApp, mpaka kwa mapicha niangalie ni nini iko ndani ya picha.
Na sasa kama huyo bibi alikuwa ame text, unajua saa ingine hata wewe na si kujitetea. Saa ingine mwanaume anaweza kuwa anamcrushia hapo hata kama ni neighbor, unaona?
Na wewe unakubali bibi ya ndugu yako akrashiwe?
Mwanamke mrembo lazima akrashiwe hata kama umemuoa.
Aha.
That is the truth. Na ukipata bibi yako akrashiwi, oh, hiyo ni kiatu. So mwanamke mrembo lazima apate mtu anamkrashia.
Lakini mwanamke kama anajiheshimu si anakataa.
Obvious, najua huyo demu brother yangu hawezi kubali vitu kama hizo, unaona? But najua anatumia.